Na bunge la kaunti ya Bungoma limewatimua mawaziri wawili wa kaunti hiyo kwa sababu ya matumizi mabaya ya pesa za umma. Waziri wa afya Daktari Anthony Walela na mwenzake wa huduma za jamii Sabwami wanadaiwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 5 vibaya. Kulingana na bunge la kaunti hiyo, walinunua mitungi ya maji ya lita 20 kwa shilingi 10,000 kila mtungi. Mwakilishi wadi Tony Baraza aliwasilisha ripoti inayoonyesha ubadhirifu wa shilingi milioni 5.9 zilizokopwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma bila kupata utaratibu unaohitajika. Spika wa bunge hilo Emmanuel Situma aliagiza kamati ibuniwe kusikiliza hoja hiyo kabla ya wawili hao kuondolewa ofisini rasmi.
Wale ambao walifuja hizo pesa tumepeana resolution kwamba wanafuatwa, na wengine tukiendelea mbele wanaweza poteza kazi zao kwa sababu ya hiyo kufuja pesa za umma. Kwa hivyo kiasi cha pesa ni 6.9 million, though wamefanya ujanja wakarudishako 1 point something, around 1.2 million.
Hatua ya kuwatimua imeonyesha wazi kwamba sisi hatuna haja na maendeleo, ila tu tunataka kuonyesha ubabe wetu wa kisiasa ama kuwafurahisha wale wakubwa wetu ambao huenda wakawa wanatutumia.